Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-Islam was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, popote pale unaponitazama hivi sasa na kufuatilia kipindi chetu hichi adhim cha kupeana faida zinazohusiana na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na faida hizi huenda ikawa ni katika mambo ambayo yamezunguka katika mfumo wa maisha yako wewe, lakini hujui kwamba kumbe hapa jambo ambalo kila siku linapita katika maisha yangu nilitakiwa nifanye hivi, nikakosa kufanya hivi, kukosa kwangu kufanya hivyo ndiyo kujinyima kwangu milango ya pepo na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baada ya kuyasikia ukayajua, ikawa ni sababu ya kubadilika mfumo wa maisha yako na kifua chako kuanzia siku hiyo, kwa vile unalijua jambo la kheri na unalifanyia kazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi ikawa kifua chako kimekuwa ni kifua kizuri chenye raha, kwa sababu unajua kumbe nina jambo nilikuwa nalidharau naliona dogo tu, lakini jambo hilo kumbe ni katika milango mikubwa ya radhi na pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuanzia siku hiyo ukaanza kudumu na jambo lile, na Allah subhanahu wa ta'ala akakurehemu wewe duniani na akhera. Ndugu yangu Muislam, leo insha Allahu ta'ala katika mazungumzo yetu tutazungumzia jambo ambalo wengi katika Waislamu tunalidharau, lakini lina faida kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ni jambo dogo katika macho ya mja, lakini angalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyolielezea jambo hili, kisha angalia kwa nini wewe unakosa kulifanya jambo hili ikiwa faida yake imewekwa namna kama hivi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokelewa na al-Imamu Muslim na imesimuliwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Imekuja katika hadithi kama alivyoleta al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Riyadhus Salihin, anasema wa an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, salatu rajuli fi jama'atin, swala ya mtu katika jamaa pamoja na Waislamu wenziwe msikitini. Na hili hasatan linawahusu wanaume, kwa sababu mwanamme yeye ni wajib, ni lazima kwenda kuswali swala ya jamaa msikitini ikiwa hana udhuru wowote. Ama mwanamke kwake yeye sio lazima kwenda kuswali jamaa msikitini, anaswali nyumbani kwake, na kuswali ndani mwanamke ni bora kuliko kwenda msikitini. Kwa hivyo ataswali nyumbani kwake, hakuna tatizo lolote. Lakini mwanamme ambaye si mgonjwa, tayari amekwisha baligh, maanake hapo ukimtoa mtoto mdogo ambaye bado hajabaligh, kadhalika vile vile watu wazima ambao wana udhuru hawawezi kwenda msikitini, hao wameambiwa kaeni nyumbani. Lakini mwanamme mtu mzima ambaye hana udhuru wowote, basi ende akaswali msikitini, na asipokwenda akaikosa jamaa bila ya udhuru, basi atapata madhambi. Kama kukuwa kuna udhuru, basi sheria itakuwa inamkubalia ule udhuru wake. Sasa Mtume anasema watu waelewe fadhila salatu rajuli fi jamaa, swala ya mtu mwanamume mtu mzima, fi jamaatin, akiswali katika jamaa pamoja na Waislamu wenziwe msikitini, tazidu ala salatihi, ile swala ile inazidi juu ya swala yake atakayoiswali fi suqihi, katika soko lake, akiwa sokoni, wa baitihi, na akiwa nyumbani kwake. Yani makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wanavyoeleza ahlul ilm, sio makusudio soko kama soko, makusudio ni pahala anapofanya kazi. Kwa mfano yeye ni mtu wa sokoni, kwa hivyo akashindwa kwenda msikitini kuswali kwa jamaa kwa sababu ya pirika zake za sokoni, na sokoni inajulikana movement zake, watu wengi kadha wa kadha. Kadhalika vile vile inawezekana ikawa yuko nyumbani kwake, ana kazi zake nyumbani kwake, yuko ndani, mkewe, watoto, karudi labda kazini magharibi, kwa hiyo haendi kuswali swala ya Isha au haendi kuswali swala yoyote ile, haendi kuswali. Kwa sababu gani? Yuko ndani mwake mwenye kapumzika. Basi ajue ile swala anayoswali ndani mwake au akiwa kazini kwake, pahala popote, yeye bosi au mwajiriwa, lakini hajenda kuswali jamaa bila ya udhuru, Allah ataikubali swala ile ikiwa itatimiza vigezo, ametia udhu vizuri, ameswali kwa masharti kadha, swala itakubalika. Lakini ujira Ni mashariki na magharibi. Ujira ulioko baina ya mtu mwenye kuswali peke yake nyumbani bila ya udhuru na mtu ambaye anakwenda kuswali swala ya jamaa msikitini. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tazidu, ile swala ya jamaa inazidi, ala salatihi fi suqihi, kuipita ile swala yake juu ya swala yake anayoswali akiwa sokoni kwake, wa baitihi, na akiwa nyumbani kwake peke yake, bid'an wa 20 daraja, kwa mafungu ya daraja 20. Hii ni riwaya moja. Anasema kwa mafungu ya daraja 20, 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 20. Hapo ndipo mtu aje aone, huyu tulikuwa tukimdharau duniani, huyu hana lolote, hana kipato, hana nini, na kabila lake huyu hakuwa katika masharifu, huyu alikuwa katika mawadhii huyu, lakini siku ya kiyama ana daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale mabosi walikuwa wakitandika miswala maofisini mwao, wale waajiriwa walikuwa wakitandika miswala kwenye ofisi zao, hawendi msikitini kuswali salatul jamaa, wakawa wako chini huko. Yule alikuwa akitembea kwa miguu hana kazi ya kufanya, akaenda msikitini kuswali jamaa haimpiti, yeye akainuka juu daraja mbele ya Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ameahidi hivi. Allah akikupa fursa, ing'ang'anie fursa ya kwenda kuipata swala kwa jamaa, usitosheke na kuswali swala peke yako, kwa sababu kuna daraja 20 nzima tumepishana baina ya wanaoswali jamaa na watu wanaoswali peke yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhibiti, huyu anayekwenda msikitini huyu kuswali kwa jamaa atampita mwenziwe kwa daraja kama hilo endapo wadhalika, na jambo hilo litakubalika hivyo na utapatikana ujira huo, anna ahadahum, kwa hakika mmoja wao katika Waislamu atakapoyafanya mazingira haya yafuatayo, ndiyo swala yake itampita mwenziwe. Akiyakosa mazingira haya huenda asiupate ujira huu, hata kama atakuwa amempita mwenziwe kwa ujira, kwa sababu yeye amekwenda kuswali msikitini, lakini kuna mambo yanazingatiwa. Mambo haya ni mepesi mtu kuyafanya, asiwe tayari mtu kuyakosa mambo haya. Anasema anna ahadahum, mmoja wao, idha tawadhaa, atakapotia udhu, yani nyumbani kwake kabla ya kutoka kwenda msikitini, fa ahsana alwudhua, akaufanya vizuri ule udhu wake. Kuufanya uzuri udhu manake ni isbaghul mai fi a'dha'i alwudhu au ala a'dha'i alwudhu, ni kueneza maji kwenye viungo vya udhu au juu ya viungo vya udhu. Mtu ahakikishe maeneo yote kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye kifundo cha mkono, maji yote yameenea hapa wakati wa kuosha mkono. Kadhalika vile vile amepandisha maji puani vizuri, sio kama wafanyavyo wengi. Mtu akitia udhu basi kwenye wakati wa kukosha pua pale utamkuta nchukua maji kisha ntia vidole hivi, yani maji anayo mkononi kisha lakini anatia kidole baada ya kuyapandisha yale maji puani. Itakiwavyo kwa Muislamu ayapandishe yale maji puani kisha ayapenge na sio kutia vidole kwenye pua. Kadhalika wakati wa kupangusa kichwa, mtu anachukua yale maji yake anayamwaga, kisha baada ya kuyamwaga anaweka mikono hapa mwanzo, anapeleka mpaka nyuma, kisha anayarudisha tena mbele pale pale alipoanzia. Akishakuyarudisha anaingiza vidole vya shahada hivi kwenye sikio ndani, na haya magumba yanakaa kwa nje huku juu, anasugua masikio. Hivi ndiyo maana ya fa ahsana alwudhu, mtu akautia vizuri ule udhu wake na miguu ikakoshwa mpaka kwenye vifundo, sio mtu akaripua ripua tu. Kuna baadhi ya maeneo yakawa hayapati maji, halafu huyo akaingia msikitini na kwenda kuswali. La, sharti ili mtu apate daraja hizo. Wadhalika anna ahadahum, ni kwamba mmoja wao, idha tawadhaa, pindi atakapotia udhu, fa ahsana alwudhua, akaufanya vizuri sana ule udhu wake, thumma ata almasjida, kisha sasa ndiyo akaja msikitini baada ya kutia udhu vizuri nyumbani kwanza anatia udhu na anakuja msikitini, la yuridu illa salata, hana anachokikusudia, la yuridu, hakusudii jingine, illa sala, isipokuwa yeye anakusudia ile swala tu ndiyo iliyomtoa nyumbani kumpeleka msikitini. Sio yule ambaye ametoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira. Kuna television imewekwa pale, watu wanaangalia mpira, na yeye kenda akaangalia mpira we, kisha ilipofika muda wa adhana akaenda zake msikitini na udhu alikuwa kashatia. Huyu hapati ujira huu. Ujira huu anaupata yule ambaye atakuwa ametia udhu nyumbani, anatoka anakuja msikitini kwa kidhibiti, la yuridu illa salata, hakusudii chengine isipokuwa swala peke yake. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza kudhibiti nia zetu kwenye jambo hili ili kupata thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema tena, la yanhazuhu illa salata, hakuna kinachomuinua isipokuwa swala. Hapa nyumbani hapa anatoka anakwenda msikitini, kilichomuinua hapa nyumbani kwenda kule msikitini ni nini? Mtume anafasiri anasema la yanhazuhu illa salata. Al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala mwisho wa hadithi hii amelifasiri vizuri hili neno la yanhazuhu chini pale akasema wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema yanhazuhu, yanhazuhu, neno hili kilugha kiutaalamu huwa linasomwa neno hilo bifathi liyai, kwanza ye unaitia fatha, walhai na ha unaitia fatha, yanha yanha, wabizai kadhalika vile vile neno hili linasomwa kwa za, sio kwa ra, yanhar, yanhaz kwa za. Anasema ai, maana yake yukhrijuhu, kinachomtoa nyumbani kwake, wayunhidhuhu, na kinachomnyenyua kutoka pale nyumbani kwake. Kwa hivyo tukija katika hadith la yanhazuhu, manake hakuna kinachomuinua nyumbani kwake na kinachomtoa nyumbani kwake illa salah, isipokuwa ibada ya swala ndiyo iliyomuinua na ndiyo iliyomtoa kumpeleka huko nje. Kwa hivyo akitoka kwa nia hiyo na ashati ya udhu vizuri, anasema lam yakhtu khutwatan, hatotembea hatua yoyote ile, illa isipokuwa kwa hiyo hatua moja hiyo, rufia lahu, atanyanyuliwa yeye, biha, kwa hatua hiyo, darajatun, daraja moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatua moja anainuka daraja mbele ya Allah. Ndio maana ukaambiwa huyu mtu anampita mwenzio kwa daraja 20. Hayo mambo ya daraja sisi hatuyajui, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kujua daraja tunapishana vipi. Sisi tunaelezana kwa mujibu wa hali zilivyoelezwa na wanavyuoni na Mtume sallam katika hadithi. Tunapishana daraja vipi? Anasema lam yakhtu khutwatan, huyu mtu hatembei hatua yoyote ile, illa rufi'a lahu, isipokuwa hunyanyuliwa kwake yeye, hunyanyuliwa yeye, biha daraja, ananyanyuliwa daraja nzima. Wahutta, na vile vile anafutiwa, wahutta anhu, na anafutiwa yeye, biha, kwa hatua moja hiyo, khatia, anafutiwa kosa. Kwa hivyo akipiga hatua anainuka daraja mbele ya Allah na dhambi zinapungua. Akipiga hatua ya pili anainuka daraja mbele ya Allah na dhambi zinapungua, hatta yadkhula almasjida, mpaka anafika kuingia msikitini. Subhanallah, ni fadhila iliyoje hii ambayo Mtume SAW anaeleza na Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa ili mimi na wewe twende tukakutane na Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na amali nyingi, tukiwa na thawabu nyingi, tusije tukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala halafu tukamlalamikia kwamba madhambi ni mengi, tukatafuta kumlaumu. Manake madhambi ni mengi na thawabu kidogo. Thawabu zinakuwa nyingi kwa hatua moja, unanyanyuka daraja, na dhambi zinapunguzwa kwa hatua moja, unafutiwa madhambi. Vipi uende mbele Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wewe uko na madhambi mengi na thawabu zako ni kidogo? Ewe ndugu yangu Muislamu, tia nia ya kutoka nyumbani kwako kwenda msikitini, na kabla hujatoka nyumbani kwako, kabla hujainuka kutoka kwenda nyumbani kwako kwenda msikitini, tia udhu kwanza kabisa. Usije ukaenda kutia udhu msikitini. Ikitokezea dharura udhu umekutoka njiani au umekutoka ukiwa msikitini, yalla unatia udhu msikitini. Lakini unatoka nyumbani kwako na pengine nyumba ni karibu na msikiti, au unatoka ofisini kwako, pengine ofisi ipo karibu na msikiti, tia udhu kwanza ofisini kwako pale. Ukishakutia udhu, tembea kwa miguu ikiwa upo uwezekano kutembea kwa miguu. Hakuna uwezekano, masafa kidogo, tembea kwa gari, ujira bado uko pale pale. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia zile dhurufu za watu na hali ambazo zinawazunguka. Kwa hivyo lam yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha daraja, hatua moja ananyuliwa daraja. Wahutta anhu biha khati'a, na anafutiwa. Wahutta anhu biha khati'a, na anafutiwa dhambi kwa hatua hiyo, hata yadkhula almasjida, mpaka anaingia msikitini. Anasema fa idha dakhala almasjida, mtu huyo pindi atakapoingia msikitini, kana fi salati, atakuwa ndani ya sala. Yani sheria na mahkama ya Allah ya uadilifu itamhesabu yumo ndani ya ibada ya sala. Hajaanza kuswali hapo, amekaa tu mle msikitini, lakini kwa sababu kule alikotoka katimiza vigezo na masharti vya yeye kupata ujira huu, kati ya udhu vizuri, nia iliyomtoa nyumbani kuja msikitini ni ibada ya swala peke yake. Basi kwa vile ametimiza vigezo hivyo, Mtume anasema fa idha dakhala almasjida, atakapoingia msikitini, kana fi salati, atakuwa anahesabiwa kwamba yeye yumo ndani ya ibada ya swala, ma kanati swala, kwa muda wa kuwa ile ibada ya swala hiya Tuhbisuhu, ndiyo inayomzuia yeye mle msikitini. Yeye kaja msikitini pale, swala bado haijaanza kuswaliwa. Sasa kakaa pale anafanya adhkari zake, anasoma Qur'ani. Nini kilichomzuia asitoke msikitini kwenda nje kufanya mambo yake? Ni ibada ya swala. Kwa hivyo kwa vile swala ndiyo iliyomzuia abakie atumie muda wake msikitini, basi muda wote ule thawabu zake ni kana kwamba yumo ndani ya swala. Idha dakhala almasjid, akiingia msikitini, kana fi salati, atakuwa anahesabiwa yumo ndani ya swala. Ma kanati sala, kwa muda wa kuwa ile swala hiya allati tuhbisuhu, ndiyo ambayo inamzuia yeye asitoke msikitini. Fadhila kubwa hizo. Fadhila nyingine anasema wal malaikatu, na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusalluna, wanamsalia, ala ahadikum, mmoja wenu. Yusalluna ala ahadikum, wanamuombea rahma mmoja wenu, madama, kwa muda wa kudumu, fi majlisihi, yupo katika kikao chake, alladhi salla fihi, ambacho ameswalia ndani yake au katikati yake kikao hicho. Hapa ni faida nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja, anasema kwamba mtu akimaliza kuswali asiondoke pale pahala aliposwalia pale, akaenda akakaa kule pembeni, la, kaa pale pale, kwa sababu ukikaa pale pana fadhila kubwa ambazo wewe utazipata. Fadhila gani? Malaika yusalluna alaika, malaika wa Mwenyezi Mungu watakuwa wanakuswalia wewe, yani wanamuomba Mwenyezi Mungu akurehemu wewe. Wal malaikatu, na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusalluna, wanamswalia, ala ahadikum, juu ya mmoja wenu. Nani huyo? Madama, kwa muda wa kudumu, fi majlisihi, katika kikao chake, alladhi salla fihi, kikao ambacho yeye ameswali katika pahala hapo. Usiondoke, kaa pale pale, fanya adhkari zako kidogo, muda unaotumia pale kuna fungu maalumu la ujira unalipata, na dua hizo ni za malaika wanakuombea wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulun, wanasema malaika hao, Allahumma arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu huyu. Allahumma ighfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe huyu. Allahumma tub alayhi, ewe Mwenyezi Mungu mpe toba, mfutie madhambi mja huyu. Ma lam yu'dhi fihi, kwa muda wa kuwa hakuudhi mtu ndani ya msikiti. Kwa hivyo almalaikatu yusalluna ala ahadikum, malaika wanamuombea dua mmoja wenu ikiwa yupo katika kikao chake alichomalizia kuswalia pale. Lakini dua hizi watamuombea kwa sharti ya kuwa lam yu'dhi fihi, hakuudhi, hakufanya maudhi kukera watu ndani ya msikiti, asije akafanya jambo la makusudi la kuudhi watu msikitini, malaika nao wataudhika. Katika hadithi imekuja fa innal malaikata tataadha mimma yataadha bihi banu adam, au kama jaa fi alhadith, hakika malaika wanakereka, wanaudhika kwa yale mambo ambayo yanawaudhi wanadamu. Kwa hivyo huyu mwenye kuswali akifanya jambo la kuwaudhi wanadamu, na wale malaika wanaudhika. Wakiudhika malaika wale, kwa sharti hili anakuwa amekosa dua za malaika, dua zilizojaa faida kuliko zote. Allahumma arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu huyu. Hatoingia mtu peponi isipokuwa kwa rehma za Allah. Malaika ndo anamwombea rehma hizo. Allahumma ghfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe huyu. Na sisi tunachokitafuta ni kusamehewa madhambi ili tuende mbele Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa madhambi ni kidogo. Allahumma tub alayhi, ewe Mwenyezi Mungu mkubalie toba yake, mpe toba ile anayokuomba. Na Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yuhibbu tawabin, Allah anawapenda wenye kutubia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kukupa muda wa faragha, wewe ukae umuombe toba Mwenyezi Mungu, na ukimuomba atakupa toba, atakusamehe, kwa sababu dua imeombwa na malaika hawa. Sasa dua hizi tatu zote zilizojaa faida utazikosa wewe au atazikosa Muislamu ma lam yu'dhi fihi, endapo akiwa atafanya maudhi ndani ya msikiti. Ikiwa hajafanya maudhi, hajakera watu, basi ndani ya yupo katika mazingira haya ya kupata kilichoahidiwa. Kisha akasemwa ma lam yuhdith fihi, kwa muda ambao hakupatwa na hadathi ndani ya msikiti. Yani yumo pale amekaa kitako katika pahala aliposwali, hajatokwa na udhu. Ma lam, kwa muda ambao lam yuhdith fihi, hakupatwa na hadathi ndani ya msikiti, kwa maana hakutokwa na udhu akiwa yuko pahala pale, basi hizo dua zinaendelea kama kawaida. Ikiwa atatokwa na udhu, maana yake ile sharti imekosekana na ule ujira umekosekana. Akijidhibiti akakaa na udhu wake, ndio ule ujira unapatikana. Umeona ndugu yangu Muislam, hizi faida ziko nyingi sana katika hadithi hii ambazo Mtume SAW alaihi wasallam amezitaja. Faida ya kwanza ni kuwewe kunyanyuliwa daraja na kufutiwa madhambi kwa kitendo tu cha kutoka nyumbani kwako ukiwa umekusudia ninakwenda msikitini kuswali swala ya jamaa, na ukiwa umetoka nyumbani kwako ushatia udhu. Kitendo hicho, faida ya kwanza katika hadithi hii, kinakunyanyulia daraja na kinakufutia madhambi kwa kila hatua ambayo utapiga kwenda msikitini. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili katika hadithi hii, Mtume SAW alaihi wasallam anakueleza kwamba ukimaliza kuswali usiondoke katika kile kikao ambacho wewe umeswali pale, kwa sababu kuna malaika watakuwa wanakuombea dua wewe endapo hujamuudhi mtu wala hujatokwa na udhu ukiwa umekaa pahala pale. Kwa hivyo hii ni faida ya pili. Na faida ya tatu, ikiwa mtu atatoka nyumbani kwake ametia udhu, amekuja msikitini kwa nia ya kuja msikitini, sio kwenda pahala huko alafu kapita msikitini. Aje msikitini, ndicho kilichomtoa nyumbani kwake. Basi ule muda yumo msikitini mule, muda ule wote anahesabiwa yeye yumo ndani ya ibada ya swala, hata kama bado swala haijaanza kuswaliwa. Hizi ni faida tatu kubwa ambazo mwanadamu anaweza kuzipata, na Mtume amezikusanya katika hadithi hii ndogo ya Imam Muslim ambayo ameisimulia kutoka sahaba Abu Huraira. Na makusudio makubwa ndugu zangu wa Kiislam ni watu kuzitakasa nia zao kwenye matendo yao wanayoyafanya. Wakitakasa nia zao, kuna mambo ujira mkubwa wanaweza kuyapata, na wakiwa wamefeli kuzitakasa nia zao, wanaweza wakakosa ujira mkubwa katika jambo ambalo la kizembe mtu analiona kila siku tu jambo la kawaida, kumbe kuna ujira mkubwa kwa sababu tu ya kukusudia nia ya kuliendea jambo lile. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah ta'ala tutakuja kuendelea katika vikao hivi vya kupeana faida zinazofungamana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.